Watu ambao wameathirika, imekuwa ikisaidia kwa hali na mali, na hivi karibuni tukaja tukagundua kwamba katika watu ambao wanaishi na HIV vile vile wanakuwa katika hatari au wanapata kansa, na kwa bahati mbaya hatujui chanzo ni nini, ila tunaweza tukadadisi kwamba yawezekana ikawa ni lifestyle, yani mfumo wa maisha wa watu, au ikawa ni vitu ambavyo sisi hatuna tafiti ambazo zimefanyika na kuleta conclusive, yani kuleta kitu ambacho kimethibitika. Kwa hiyo kwa sababu tuna deal na watu wa ukimwi, tumeamua tuingie sasa tuwasaidie hawa watu ambao vile vile wanapata kansa. Kwa hiyo mtu anakuwa amebeba misalaba miwili. Sidhani kama katika sisi ambao tumekaa humu ndani tunaweza tukasema hatuna historia ya kansa au ukimwi katika nyumba zetu, katika familia zetu. Wote tukiulizana hapa utasikia tu kuna shangazi yangu alikufa na kansa, kuna nani alikufa kwa ukimwi, kuna nani ana ukimwi, yani kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii tunaishi navyo, lakini kwenye swala la kansa tumeona kidogo kuna changamoto, na ndio maana WAMATA ikaingia sasa kwenye mchakato wa kutengeneza solution, ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa watu. Ndio maana mmekuja hapa, mmeona Infinix, mmeona Cheza Kiafya, lakini hamuoni WAMATA, kwa sababu WAMATA ndio kitu ambacho sisi, WAMATA ndio ina own hiyo Afya Game ambayo tunaizindua leo rasmi. Na sababu kubwa ya kuzindua huu mchezo wa Afya Game ni kwenda kuwasaidia wale watu ambao wameathirika na ukimwi na vile vile wana changamoto ya kansa. Na hivi ambavyo tunazungumza ni kwamba kuna wengine wapo kule Ocean Road na kuna wengine wapo hapa eneo hili ambayo tunazungumza, ambao baadaye mnaweza mkapata nafasi ya kuongea nao ili wawaelezee kiunaga ubaga ni mzigo kiasi gani mtu anapobeba misalaba miwili. Ukimwi zamani ilikuwa ni kama ni hati ya kifo, death sentence, kwamba ukipata ukimwi ulikuwa unaondoka kwa sababu ilikuwa hakuna dawa. Siku hizi kuna ARV. Lakini kwenye kansa changamoto bado zipo kwa sababu ya mfumo wa maisha yetu sisi ya kutokutaka kupima kila siku au kila wakati. Kwa hiyo unajikuta by the time unakwenda kupima, stage za kansa zimeenda mbali. Tuna wakina babu wa kitaa hapa, cancer survivors, wao walifanya vipimo mapema. Kwa hiyo na ndio maana mpaka leo yupo hapa na amekaa kwenye hii meza kama ambassador, kwa sababu yeye ni shuhuda namba moja kwamba kansa inatibika. Ukiwahi mapema inatibika. Kwa hiyo Afya Game ni nini? Kama jukwaa la kuchangia matibabu ambayo yanakwenda kuwasaidia hawa watu kule ORCI. Kwa shilingi 500 tu unatoa shilingi 500 yako kwenye Airtel, Voda pamoja na Tigo, ambao watakuja kutuelezea ni jinsi gani unaweza kaingia huko. Ukishatoa 500 yako sasa, sisi kama Afya Game tunaangalia tukuzawadie kitu gani. Ndio hizi zawadi ambazo mnaziona hapa. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa kama token of appreciation, kwamba kitu cha kushukuru wewe kwa kutoa mchango wako. Kwa hiyo katika mchango ambao unaotoa wewe, kaa ukijua ya kwamba asilimia zaidi ya, naweza nikasema kuna asilimia fulani ambayo inakwenda kule ORCI, inakwenda kuwasaidia watu.
Tumepartner na Afya Game, tumepartner na hili jukwaa la kusaidia Watanzania ambao wana mahitaji, haswa hao ambao waathirika virusi vya ukimwi pamoja na wa kansa. Sisi kama Infinix tutasimamia zoezi, mambo yataenda vizuri, na tuambie tu simu hizi Ni zile simu, sio simu tu.
Niende tu kwenye Afya Game. Afya Game nadhani itatusaidia sana sisi wote kwa pamoja kuhakikisha at least tunapata masurvivor wengi. At least tunapata manusura wengi wa saratani ambao pia wengine wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa mantikio basi, tukiwa tunacheza kwa wingi zaidi, na maana tunaokoa pia maisha ya watu wengi kwa sababu watakuwa pia wanapata msaada, vitu kama immune booster zile, na vitu vingine vingi vingi, dawa na vitu kama hivyo. So rai yangu kwa Watanzania wengi, Afya Game ni game nzuri, game ya kiafya, game ambayo itakufanya wewe umsaidie ndugu, jamaa, rafiki na hata usiyemjua.
Kwa hiyo tunaamini kabisa ni jambo ambalo hata sisi tusingelifanya hili basi tungefanya kwa njia nyingine yoyote, lazima tungerudi katika jamii na kutoa katika wale ambao siku zote wanatusupport sisi, wanatupa nguvu, wanatupa sababu za kuendelea kufanya tunachokifanya.